Vile ambavyo ahisi haviingii akilini. Ikatokeza watu wakaanza kujadiliana kumhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutaka kujua arshi yake ipoje. Baya zaidi ni kwamba falsafa ilikuja na imani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo popote, imani zilizotolewa kwenye Ukristo.
Mbaya zaidi
Falsafa ilikuja na imani eti Allah yupo popote. Imani hii ilitokea Roma, watu wakaiingiza kwenye dini. Imani hii ilitokea Roma, watu wakaingiza kwenye dini. Mijadala ikawa ni mingi sana kuhusu hali ya Allah yupoje. Je, asikia? Hasikii? Je, aona? Haoni?
wakaingiza kwenye dini,
Kabla ya hapo,
ilitokea Rome na watu wakaingiza kwenye dini.
na mijadala ikawa mingi, wanajadili kumuhusu Allah
Mijadala mingi kuhusu Allah. Je, anaona?
yupoje, aona, je, asikia, na kusikia kwake au kuona kwake kupoje. Zikazaliwa firaki nyingi sana. Sasa Imamu Shafi alikuwa ni mtu wa mwanzo kuamua kukabiliana na watu wa falsafa. Akatoka Madina akaelekea moja kwa moja Iraq
Ni mtu wa mwanzo kuamua.
kukabiliana na watu wa falsafa.
Kisha
Akatoka Madina kuelekea Iraq ambayo ni makao makuu ya falsafa. Akaainisha pwendi wanazokuja nazo katika mijadala yao. Akagundua kwamba tatizo lao ni msingi mdogo wa kuifahamu Qur'ani na hadithi za Rasuli. Akaandika kitabu kinaitwa Risala. Dari. Akaandika kitabu kinaitwa nini?
Risala.
Sana.
Kwa lengo gani?
Kuifahamisha jamii, kuifahamisha jamii,
Eh? Ni sahihi kuifahamisha jamii, lakini nataka patengenezwe kuliko hapo mama.
kuondoa
Kutengeneza falsafa na akida sahihi.
Yeye aliona tatizo lipo wapi? Shafi.
Ufahamu mdogo wa kuifahamu
Kufahamu Qurani na hadithi
Tumeelewana? Si ndio tatizo liko? Kwa hiyo kaandika kile kitabu kwa lengo gani?
cha kuondosha zile shubha zilizokuwa
Kuondosha zile shubha ili watu wawe na ufahamu ulio sahihi wa nini?
Falsafa.
Wa Qur'ani na hadithi. Tumeelewana? Tupo pamoja? Sasa yale aliyoyaandika Shafi leo Jumatatu, maana naona mapema. Sasa Imamu Shafi akaandika kitabu kwa lengo, tuandike.
na
Akaandika kitabu chake Risala kwa lengo la kuwasaidia watu kuifahamu nini? Qur'ani na nini?
tafsiri
Na hadithi. Kitabu kikasaidia sana kuitenganisha falsafa na dini yetu.
ikasaidia sana.
Kutenganisha falsafa na akida. Ingawa athari ya falsafa haikuisha moja kwa moja ndani ya jamii.
Na umeliandika neno la mwisho tayari. Na yakazaliwa madhehebu kadhaa ya kiitikadi, na yakazaliwa madhehebu kadhaa ya kiitikadi kinyume na itikadi waliokuwa nayo maswahaba na Mtume. Tayari pointi yetu ya mwisho ni nini?
Vitabu
Waliandika kwa lengo la kusaidia watu Qurani na tafsiri. Kitabu kikasaidia sana, eh?
Kufahamu, kwa lengo la kufahamu Qur'ani na Sunna. Aha, kitabu kasaidia
Kitabu kikasaidia sana kutengeneza falsafa na akida, kutenganisha,
kutenganisha. Umeandika nini? Kutengeneza.
ndiyo kutenganisha.
tenganisha.
Aha.
Ingawa athari ya falsafa haikuisha moja kwa moja katika jamii na ikazaliwa madhehebu kadhaa ya kiitikadi kinyume na itikadi walizokuja nazo masahaba na Mtume.
Tumeelewana jamani? Kwa pamoja. Hizi firaki zote zilikuja baada ya nini? Ya falsafa kuingia Iraq. Tumeelewana? Je, mumeanza kuona uhatari wa wewe utapofika pahala ukaanza kuzungumza falsafa watu watakuogopa. Tumeelewana jamani? Lakini kwa nini wakuogopa na hizi?
Unahofia labda usije ukaangalia ukachanganya,
Moja, jengine.
Utakosesha maslahi yao, utakosesha maslahi yao.
Haraka haraka haiji hivyo.
wanahisi kwamba sio mwenzetu.
Si mwenzetu, lakini kwa nini? Kwa ile alilolizungumza mama. Sababu wanajua kwamba Imam Shafi alipata tabu na watu wa nini? Wa falsafa. Tumeelewana? Tu pamoja. Sijui watu wanapatana. Kwa hiyo ukitaja falsafa watu wanakumbuka tabu ya Imam Shafi wana hamaki. Tumeelewana? Lakini tatizo si falsafa. Tatizo nini?
Dini
Tatizo ni ina fil jasad.
mudhara.
Tumeelewana? Kuna yale ambayo aliyozungumza Sokrati kuondoa ufisadi nini? Dini yetu mbona imeyafanya? Tumeelewana? Ila kule kujiua kwake ndio tatizo. Tumeelewana? Alafu baada ya hao fasadi kaingia ajili ya nini? Ina fil jasad mudgha. Tumeelewana? Kwa hiyo ukae makini usije ukatamka neno falsafa hata kwa ishara mbele za watu. Tumeelewana? Itakuwa ni tatizo. Sababu gani? Watu wenyewe kwanza falsafa hawaijui misingi yake. Lakini wewe tumeshakuibia siri ya nini, ya misingi ya falsafa. Tumeelewana?
Kwa hiyo ili usipatwe na tatizo na watu na wakaanza kutaja, tumeelewana, usizungumzie hizo habari. Waweza ukawaashiria wale waliotutangulia. Alikuweko mtu anaitwa Socrates sijui nini, lakini usitamke nini falsafa, sababu waweza watakusikia Socrates hawajui kwamba ni watu wa nini wa falsafa, na utamtaja Socrates au unataka kuonesha kasoro zake, tumeelewana, au unataka kuonesha yale aliyopatia. Tupo pamoja jamani? Sijui kama tupo pamoja. Dini yetu alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengi tu aliwaachia watu waendelee kuyafanya, na machache ndio aliyofanya, aliyokataza.
Alokataza
Ahkamu ni chache kuliko nini, kuliko muamalat. Katika yale ambayo Rasuli aliwaachia ni yapi?
Kusaidiana wao kwa wao,
Ilikuwa tumeelewana jamani? Akawakataza nini?
huduma salama.
Kuabudu masanamu. Akawakataza dhulma. Tumeelewana jamani? Lakini wengine aliyofanya aliwaachia. Kwa hiyo utapomtaja mmoja wa hawa watu wa falsafa utakuwa wabainisha tu kwamba haya ni mtu jitu kweli kweli. Tumeelewana? Na yale haya yanakubaliana nini? Na dini yetu, isipokuwa tu wale wana falsafa waliokuja baada ya wale. Tumeelewana? Waliokuja baada ya wale, na wabaya zaidi wale waliokuja baada ya Nabii Isa. Tumeelewana? Au ndio walioharibu kila kitu, na hiyo falsafa hiyo yenyewe ndio iliyoingia wapi? Iraq. Sijui unalipata? Sababu kuna madhehebu kibao pia ya falsafa. Yupo jamaa muhuni kweli kweli, ndio amesababisha wazungu wawe na hali hiyo, aliyegundua kompyuta anaitwa Pascal. Ni mwanafalsafa pia. Falsafa yake ndio inaoendesha wazungu sasa hivi, sio ile ya Socrates. Sasa hivi inaendeshwa na aliyegundua nini? Kompyuta. Anakanusha kuweko Mungu na kuweko uhai wa baadaye. Hamna kitu hicho. Anasema Mungu mimi na wewe na yule aliyoko kanisani na mwingine yeyote atayezungumza Mungu yupo, tumeelewana? Amtengeneza yeye, lakini hakuna kitu hicho. Tu pamoja. Ukusoma akida vizuri, ukisikiliza yale maneno, tumeelewana? Anaondoka na wewe, anaondoka na unakufuru hivi hivi. Ni muhuni kuliko maelezo. Ni muhuni. Na tena bahati mbaya ndio mgunduzi wa nini? Watu wanaona kwamba ana akili kubwa, kwa hiyo yale yanayozungumza hapo ni
Sahihi.
hayo ndio matatizo. Ni Mfaransa naye. Muhuni anaitwa Pascal. Ndio aliyepotosha wilaya yote. Kwa hiyo tumesema ameandika kitabu kwa lengo la nini? Kwa lengo gani?
Wafahamisha watu
Kuwafahamisha kuhusu Qur'ani na
kutenganisha falsafa na akida.
Kwa lengo gani?
Kuwasaidia watu kujua Qurani na hadithi
Kufahamu Qur'ani na hadithi. Tumeelewana? Walipofahamu hiyo Qur'ani na hadithi wakatenganisha falsafa na nini?
na akida.
Na akida. Lengo haikuwa kutenganisha nini? Falsafa na akida. Kutenganisha falsafa na akida ni matokeo, matunda ya nini? Yale ya lengo la Shafii.
Baada
Lengo la Shafii aligundua kwamba hawa matatizo yao hawaelewi. Tumeelewana? Akaanza kujenga na yale andika na yale aliyoyajenga watu wakakuta kwamba ameyatoa kule kwenye ahadithi na muamala wa maswahaba, na yale aliyoandika kwenye kitabu watu wakaja wakakuta ameyatoa kwenye nini? Ahadithi na nini? Na muamala wa maswahaba. Na hii ndio sababu kuu ya watu kusema kwamba usulu fiqh ilikuwepo tokea enzi hizo.
Aliyoandika ameyatoa
Katika ahadithi na muamala wa maswahaba. Mfano
Ndio maana watu wakasema kwamba imekuwa, ndio maana watu wakasema
na ndio maana watu wakasema kwamba usulul fiqh misingi yake ni toka enzi za maswahaba, lakini sababu hazikuweko za maswahaba kusomesha au kuandika. Tayari? Tayari? Mfano, si mnasema tayari? Neno la mwisho nini?
kusomesha wala kuandika.
Ehe. Mfano, katika risala aliandika muhkama na mutashabi. Na maswahaba walikuwa wanazungumzia muhkama na nini? Na mutashabi. Mfano wa pili, aliandika katika kitabu chake Nasikh wal Mansukh. Pia maswahaba walizungumzia nasikh na mansukh. Hivyo sasa, kumbe Imamu Shafi siye mgunduzi wa nini? Hivyo sasa, kumbe Imamu Shafi siye mgunduzi wa nini?
Usulul fiqh.
Wa usulul fiqh, bali yeye ndio mtu wa mwanzo kuandika tu. Yeye ndio mtu wa mwanzo kuandika tu na kupambana na itikadi mbaya kupitia yale aliyoyaandika.
Na kupambana.
Na watu wa itikadi mbaya kupitia yale aliyoyaandika.
Tayari? Mama mnanitisha, Ramadhani itakuwa vipi sasa? Allah ikuwepesi inshallah.
Na kupambana nini? Dada alioandika
Naam? Vipi?
anauliza na kupambana na nini?
Kupitia yale walioandika.
Sijui kama tuko pamoja. Mpaka hapo imeeleweka? Haya. Andika pointi. Hiyo pointi uliandika nini?
Tamhidi.
Tamhidi.
Tamhidi. Andika pointi ya pili. Fadhila za elimu. Nani atatupa fadhila za elimu? Na atusomee ayat au ahadithi.
Fadhila za elimu ni kwamba hawalingani mwenye kujua na asiyejua.
Unaelewana? Inasemaje hadithi?
Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Sio hadithi hiyo, ni nini? Ni aya.
Aya.
Alhamdulillah. Unaelewana? Fadhila za elimu tunazijua sote. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Tumeelewana? Tuko pamoja? Hii hapa ni amma. Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Hakuna ta'yini ya elimu ya dini au isiyo ya dini. Tumeelewana jamani? Mpaka hapo tayari? Kwa hiyo waandike hivi kwamba elimu imefadhilishwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na matendo ya mtume wetu yanaashiria wazi fadhila za elimu kuliko jambo jingine lolote lile.
Na vipi sasa?
Umeishia wapi?
Imefadhilishwa sana hapo.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia matendo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaashiria wazi fadhila ya elimu kuliko jambo jingine lolote lile. Andika ile aya. Ukimaliza kuandika aya utueleze.